Nimekutana na Kandoro, MENEJA KANDORO. Kwanza heshima yako.
Poa ndugu yangu, mambo vipi?
Safi kabisa. Wewe ni mtu ambaye upo kwenye tasnia kwa muda mrefu sana na umewasimamia watu wengi kwenye tasnia hii. Labda leo kwenye faraja ya tasnia tunawakumbuka daima watu wetu wa nguvu ambao wametangulia mbele za haki. Ulitamani kuzungumza kitu gani kutokana na hili tamasha lenyewe kwa siku hii ya leo ambapo watu wamejitokeza kwa ajili ya kuombea dua, lakini pia kuwakumbuka wale waliofanya mazuri kwenye tasnia?
Ya, kwanza nitoe pongezi kabisa kwa waandaaji kwa maana ya Mama Ongea na Mwanao chini ya mwenyekiti Steve Nyerere, kwa sababu kuna vitu viwili, unaweza ukawa na wazo alafu ukawa na nia, lakini kuna swala la uwezo pia. Kwa hiyo kwanza Steve Nyerere ameonyesha alikuwa na wazo na amekuwa na nia na amelifanya jambo limetokea hapa leo. Na kubwa zaidi ni kwamba tunashukuru kwa sababu hawa ni ndugu zetu, ni familia yetu. Kumbuka hapa tunaongea na watu na tuna watu ambao wamefanya vitu vikubwa kwenye nchi yetu kwenye upande wa maigizo, kwa maana mziki na pamoja pia kwenye tasnia ya habari. Kwa hiyo sisi kama wadau kumkumbuka mtu ambaye ameacha alama ni jambo jema. Na kubwa zaidi mimi nadhani kuna vitu viwili tu vikubwa leo hapa. Kwanza kuna kuwakumbuka kwa kila alichokifanya, lakini kingine ni kusherekea alama ambazo wametuachia. Umeelewa? Hawa watu hapa, hizi ni akili nyingi ziko kwenye hii listi. Na kumbuka hii listi ni ya mimi na wewe kesho. Kwa sababu hii listi haiendi kapungua, inaenda ikiongezeka. Kesho inaweza kuwa Gabi, kesho akawa Kandoro, akaingia kwenye. Kwa hiyo kwanza ni jambo jema, watu tuliendeleze, isiwe tu Steve peke yake, na wengine ambao pia watakuwa na uwezo wataguswa, kwa sababu tumekuwa tunawakumbuka kwa muda tofauti tofauti, lakini leo kumekuja kwa pamoja kuona ili tukio kwa pamoja tunashiriki vipi ili kuombea dua, lakini kusherekea maisha yao, kwa sababu wamefanya vitu vikubwa mno. Ni akili kubwa, ni alama kubwa imeachwa hapa. Kwa hiyo binafsi nimefurahi, lakini pia na hata ambao hawakuwepo hapa kwenye picha kwenye nini, bado still tunakumbuka, kwa sababu kuna watu kama kina Jack Simela, unajua, kuna watu kina Juma Lopozi, Juma Mpogo, umeelewa, kuna Dogo Mfaume, umeelewa, na kutajia watu ambao mimi Uswahilini na wenyewe wamefanya vitu vikubwa zaidi, umeelewa, ambao na sisi pia kwa nafasi hii tunasema kina Omari Omari, umeelewa. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbuka kwa sababu wameacha alama, wametufundisha, wametuonyesha njia, na sisi tunaendelea kupambana inshallah.
Nimeona picha ya Sam wa Ukweli. Wewe ukiitazama inakukumbusha tukio gani?
Kwanza sauti ya pekee sana. Ni mtu ambaye alikuwa na sauti ya ajabu ambayo ilikuwa ndo nguzo yake kubwa. Ukisikiliza ngoma zake ni mtu ambaye alikuwa unaona kuna kitu kikubwa ndani yake, na kinachonikumbusha ni kwa sababu nakumbuka Amri the Business alikuwa anafanya naye kazi na nilikuwa tunakutana naye mara nyingi, tunashauriana, tunafanyaje. Niliona ndoto kubwa sana ya mdogo wangu Sam, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amependa aishie pale alipoishia. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba amefanya kile ambacho Mungu alitaka afanye. Umeelewa?
Na kwenye tasnia ya habari nimeona picha ya mmoja kati ya waandishi hodari, alifanya kazi yake vizuri na ameacha nafasi kubwa kwa maana sauti yake, Ephraim Kibonde. Kwako alikuwa labda ni mtu wa namna gani enzi za uhai wake?
FM kwanza, bwana, kwanza alikuwa ni mbadilisha game, alibadilisha vitu vingi. Unajua alipokuwa kwenye Jahazi na wakina Gardner, yani you can feel, kwanza ni mtu ambaye alikuwa na maono, anajua vitu vingi, ameweza kuisaidia sana tasnia ya habari na imekuwa ni pengo kubwa kwa sababu hata kifo chake kilikuwa cha ghafla. Kumbuka alikuwa watu wanaenda kwenye msiba wa Ruge Mutahaba kama unakumbuka vizuri, alafu baada ya siku chache tu yeye akawa amefariki. Kwa hiyo ilikuwa ghafla, ilikuwa tuna mshtuko, lakini tunachoshukuru kama nilichosema mwanzo kwamba Kibonde naye amefanya kile ambacho Mwenyezi Mungu alitaka afanye. Kwa sababu sisi tumekuja hapa duniani, Mungu ametuleta tuje kuacha alama. Kwa hiyo leo hizi hapa ni alama. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kila mtu aliyekuwepo duniani anatakiwa kuacha alama, naye aendelee kukumbukwa na kuombewa dua na kuendelea kuinspire watu wengine ambao bado watakuwepo vizazi na vizazi.
Kwenye habari hapo hapo, hapa tulikuja kumwaga siku za karibuni kijana alikuwa anakipiga picha IOTV anaitwa Zuchi. Wewe kwa jinsi ambavyo ulikuwa unamjua, ulivyokuwa unamzungumzia wasifu wake na vitu kama hivyo, na kipi cha kuzungumza maisha yake kipindi kile?
Kwanza kama Zuchu ndo imeuma kwa sababu kwanza ndo alikuwa is a rising star, ndo alikuwa anatengeneza ile career yake ikae kwenye eneo ambalo kila mtu aone kile ambacho alitamani kukifanya, lakini he died young. Unajua amekufa akiwa kijana mdogo, akiwa na ndoto kubwa. Of course naamini alivyofanya vilikuwa ni robo ya vingi ambavyo alitakiwa kuvifanya, na ilikuwa ni pain kwa sababu ndoto tulikuwa tunaona Ndoto yake ni kubwa mno mbeleni, lakini kama ninavyosema ni kwamba sisi tunapenda kufanya vitu, lakini kuna Mwenyezi Mungu ambaye naye ametuumba. Nadhani kila alichokifanya mpaka ametugusa na sisi na baadhi waliokuja, basi pia alikuwa nadhani ni alama tosha. Na leo tunamkumbuka na tunaendelea kukumbukana daima milele, of course.
Tasnia ya dansi ni sehemu pia ambayo wanakumbuka watu ambao walichonga barabara wa kutengeneza mziki mzuri na wameacha mziki mzuri. Kutoka Msondo Ngoma pale kuna TX Moshi, kuna mzee wetu Ngurumo, lakini pia kutoka TOT na Twanga Pepeta, Banza Stone na wengine wengi kwenye mziki wa dansi. Lakini pia huwezi kukosa kutaja jina la mmoja kati ya wakurugenzi kwa maana ya John Komba kutoka Toti. Unazungumziaje kwenye tasnia ya dansi?
Yani kwanza dansi tumepoteza watu wengi, lakini kipekee kabisa napenda kumzungumzia Banza Stone. Banza mwalimu, kiukweli mimi katika wasanii ambao wamewahi kutokea kwenye tasnia ya muziki wa dance, Banza he was a genius. Banza amefanya vitu vingi kwa sababu Banza amekuwa flexible muda wote, ashafanya bongo flavor, ashafanya taarab. Yani kifupi Banza ni kiungo ambacho kilikuwa kinatukutanisha watu wote kwenye tasnia tofauti tofauti, bongo flavor, na imani hata leo angekuwepo hata Singeli angekafanya. Yani ni mtu ambaye he was a genius. Yani Banza Stone he was a genius for me. Yes.
Natamani siku moja uje kwenye kipindi chetu cha Bongo 255 na ukutane na kijana mkali ambaye anafanya vizuri kwenye Bongo 255 ili piga maswali mengi kuhusiana na tasnia.
Yes.
Lakini leo utakutana naye kwenye maswali mawili matatu ya kwako Kandoro.
Yes.
Huyu anaitwa Gadizo.
Okay.
Zungumza naye, chuma hiki hapa.
Yeah. E bana meneja, wewe ni mmoja kati ya mameneja ambao wameisogeza sana mziki wa Singeli, na hapa naona umevaa t-shirt ambayo imeandikwa Singeli to the world. Ya, kwa uchache labda unaweza kuzungumziaje mziki wa Singeli sasa hivi ambapo umefika?
Mziki wa Singeli kwanza napenda kuchukua kauli ya mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Alisema kwanza mziki wa Singeli umekuwa. Mziki wa Singeli kweli umekuwa. Na I'm telling the truth, the future of Tanzania sound ni Singeli. Tuende tupepese macho, tuongee. Bongo Flava ina nafasi yake, ina nafasi kubwa sana, but Singeli imekuwa ni mziki wenye tabia tofauti. Ina tabia ya kiamapiano, ina tabia ya aina ya mziki kama Afrobeat, una tabia ya mziki kama rumba ya Kongo. Yaani ni mziki pekee unaopatikana Tanzania, East Africa. Kwa mimi ninachoona ni kwamba is another global sound from Africa. Kwa sababu sio kila mziki wa Kiafrika umekuwa ni mziki wa dunia. Ni miziki michache imepata hiyo nafasi. Na uzuri wa Singeli ni kwamba ni miziki michache pia duniani ambayo imekuwa connected na culture, lifestyle ya eneo husika. Moja ya miziki hiyo ni Singeli. Kwa okay, future ya Singeli is very bright. I'm telling the truth. Muda si mrefu tutaikuta Singeli BET, tutaikuta Singeli kwenye Grammy. I'm telling the truth kwa sababu kila tunapoenda kwenye matamasha makubwa ya nje, everyone anasema this is a promise kid from Africa. Kwa tumekuwa na tumepata mapokeo makubwa. Kitu ambacho kimekuwa changamoto ni sisi wa Tanzania wenyewe tumekuwa ni tunachelea kufocus na kuupa nguvu. Kwa sababu wenzetu Nigeria wamefanikiwa sana kwenye Afrobeat. Kwa sababu kumbuka, you can't change it ukiwa mtu mmoja, unahitaji, unajua industry ni industry, unajua kila mtu ana nafasi yake, watu wa media mna nafasi, mameneja, wasanii. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya pamoja kuchukua huu muziki, utakuwa ni kitambulisho kikubwa sana cha Tanzania. Yes, I'm telling the truth bro.
Na pengine mtu anaweza kaa anajiuliza, MENEJA Kandoro, ni kitu gani ambacho labda kilikupushi zaidi wewe kuweza kuamini katika muziki wa Singeli na hii ndoto yako ya kufikisha duniani muziki wa Singeli?
Kwanza ni uzalendo. Mi napenda vitu vya nyumbani. Napenda vitu ambavyo vina alama ya nyumbani. Napenda vitu ambavyo ukitoka hapa ukaenda US, ukaenda UK, ukaenda German, mtu atakutambua kwa kile ambacho unakifanya. Natambua kwamba kuna fursa nyingi za kufanya vitu vingi ambavyo watu wengine wanavifanya, lakini kufanya kitu ambacho kimezaliwa Tanzania, mimi nimezaliwa Tanzania na kifahamu na naamini kinaweza kikaenda kikatupa nafasi kubwa, kwa sababu kwanza tunatengeneza ajira, pili tunatengeneza jina kwa maana ya kama nchi, vijana na nini. Kwa hiyo kwanza nilipenda ile kwamba tu Singeli ni from Tanzania, pili kitu cha kipekee kwa kuzaliwa kwake na upekee wake, ukasema hapana, tunahitaji kuipush, na matokeo yake ni kwamba sasa hivi tukienda popote mtu akiona Singeli anajua hii ni Tanzania, akimwona Kandoro anajua hii ni Singeli. Kwa hiyo imekuwa ni kitambulisho ambacho hakihitaji nguvu nyingi kukutambua. Yes, kwa hiyo mimi Singeli nasema ni kwamba kuna sababu nyingi, lakini sababu kubwa ni ya kizalendo na ya Kiafrika zaidi, kwa sababu hasa Utanzania. Yes.
Kama meneja na mtu ambaye umesimamia zaidi muziki wa Singeli, hivi kwenye muziki wa Singeli hivi karibuni tumekuwa tukiona utofauti, wasanii wa muziki wa Singeli wamekuwa wakitofautiana kwenye vitu tofauti tofauti. Mtu kama Meja Kunta na Dulla Makabila wameonekana wakitofautiana. Labda wewe kama manager ni kitu gani ambacho unadhani unaweza ukakifanya kwa ajili ya kuweka mambo sawa?
Kifupi kwanza, kama ni kwa ajili ya kutengeneza biashara, well and good, lakini isiwe personal, kwa sababu ikiwa personal tutapata madhara kama akina BIG, akina Tupac na vitu kama hivyo. Iwe ni kwa ajili ya biashara. Mimi nadhani ikiwa biashara is well and good.
Nikushukuru sana.
Asante boss.
Alikuwa anaitwa MENEJA KANDORO, lakini tunaona sasa mtumishi wa Mungu Mwamposa akiwasili hapa na Steve Nyerere. Kama unavyoona Mwamposa ndio anaingia. Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona baba mtumishi Mtume Mwamposa anawasili kwenye viwanja hivi vya Leaders Club.
Lakini huwezi kusikia Mtanzania anasema bana, mimi ninamiliki Kisarawe, ardhi yangu bikira ekari 20.
Bado tuko live.
Sio Kiswahili.
Mtumishi wa Mungu kama unavyoona akiwasili.
Umeona? Lakini ukisema hivyo ndio maana halisi ya kusema I own 20 acres of virgin land in Kisarawe.
Mtumishi wa Mungu kama unavyoona akiwasili akiwa amepatana na Mona Lisa, lakini pia unamuona Steve Nyerere na watu mbalimbali.
Unaelewa? Maana yangu ya neno bikira ni kwamba vitu ambavyo Mungu ameniumba navyo mimi, yeah, the talents I have, they can be used.
Mtumishi wa Mungu huyu hapa. Mtumishi wa Mungu huyu hapa akiwa anaingia. Nenda, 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 nenda. Nenda naye, nenda naye, nenda naye, nenda tu, wewe nenda.
Anybody. I'm talking about my talents. The way ambacho mpaka na kitu ambacho nilikuwa sijui kama I can write.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.